Hapa. Inasumbua Sadala Mponda.
Mimi naitwa Wendo Makao.
Ah, okay.
Sadala ulichezeka timu gani?
Mimi nilicheza Toto Coastal Union Reli Morogoro.
Ah, Reli Morogoro, okay. Enzi za kina nani? Mbuyo ndani?
Kina Mbuyo alishaondoka, nilikuwa na kina Christopher na kina Ulimboka.
Ah, Kristo. Ah, kina Uli. Sawa sawa.
Nilichukuliwa na mzee Mshindo Msola.
Ah, sawa sawa.
Yupo hapa na yeye.
Okay, Mshindo. Yuko Arusha sasa hivi?
Yuko Arusha anakaa PPF, yeye ni msimamizi wa Minjingu ile nani.
Okay.
Naweza nikakupa contract yake pia.
Sawa sawa.
Pia na yeye ukimpata yule ni nzuri zaidi. Chukua contract zake.
Basi tutafanya next time
Hamna shida. Karibuni. Odi. Jamani, wenyeji wetu wamefika ticha.
Au unajua mpika. Au
Karibu ticha. Nadhani ndo viongozi hao.
sawa, mimi nashukuru kwa fahamu Mr.
Naam. Mimi naitwa Wendo Makau.
Wendo Makao.
Mimi ni mratibu wa timu.
Okay.
Nadhani jana mlipata nafasi ya kuongea. Huyu ni msemaji wa klabu au ofisa habari mkuu.
Ah, msemaji wa klabu. Okay.
Naitwa Isambuzi. Tuwakaribishe leo tufike kempu pale, tupate muda wa kuongea na wachezaji, tule pamoja kabla tujaenda kwenye game.
Karibu ba. Ndio.
Ilikuwa ya, lakini pia tupige story kidogo za mpira wa zamani.
Ndio.
Informal tu, yani sio
Ah, si yote ndio.
ya. Brother Dodo vipi? Salama kabisa, shema, mzima kabisa. Kosti tunaweza kwenda sasa.
Tuko nylon bwana.
Sasa tuliambiwa Blaza Cheupe yuko njiani. Sijui ticha una namba zake.
Aha.
Mimi sina sikumbuka nafikiri hata hivi
Ayubu una namba zake, maana muda wenyewe ndio huu.
Huyu hapa cheo.
Cheupe.
Twende.
Kwa hiyo wageni wetu bwana Blaza Cheupe amefika.
Hawana shida, nilikuwa nao jana.
Ah, okay.
Jana ulikuwa na CEO wetu.
Jana tulikuwa tunapiga piga story.
Yeah. Yeah.
Sasa.
Maisha ya football unayajua.
Alifurahia sana stori zako za jana bwana. Kwa hiyo tunaweza kwenda?
Sawa, hamna shida.
Sawa sawa.
Omari. Emedi Burhani.
Moshi Majungu, kwa msema Moshi Majungu, si ndio?
Moshi ya kweko hii.
Hii kwa timu gani?
Hii ni Ndovu Arusha hii.
Ah, hii Ndovu.
Hii ndo ndogo.
Okay.
Wanavaa jezi kama za Argentina.
Hapa hapa Marimu mzee huyu
Yuko wapi hapa?
Hii mlipigwa?
Gagarino.
Hamis Tobias Garino.
Huyu hapa Mwanga Luea, Mahmudu Omari. James Kisaka. Huyu hapa ni Hamisi Mpemba. Simon Kishoka, Charles Mgodo, Feruz Juma, Lila Shomari, Gwaje Mwalimu,
Marehemu maskini. Ila Shomari.
Marehemu.
Messi huyu.
Mohamed Mateneke, Ayubu Shabani, Francis Mwikalo.
Basi Mbwezeleni bwana, Mario Mbwezeleni tunamkumbuka. Wakati ule ndio tunashindana, wakati ule mimi nilikuwa nafundisha AICC na Gwaji mnaye kule, lakini wote sungwa mnalipenda timu ya mkoa, silikuwa si ndio mkoa, wachezaji wangu mimi wote.
Sisi.
Sasa Mbwezeleni kitu cha kwanza siku ya mechi na Ndovu, anatokea yule mtu wa kale yule, nani atamkaba? Eti anamwita Mateneke mtu wa kale sababu yale macho yake makubwa.
Mtu wa kale nani?
Wezereni. Eti yule mtu wakali atakabwa na nani sasa?
Washauri mwanaume anaondoka. Mateneke bana mimi. Wakati nawachukua wale walikuwa yani mtu yani mtu alikuwa anaamini kama wanaweza kuja kucheza mjini. Nikamwambia hao jamani wachezaji.
Yeye na Senga na jamaa Senga.
Na leo tuliwaalika pamoja na mambo mengine, basi wakongwe hawa tupate nao hata chakula cha mchana pamoja na kutupa neno moja kuelekea katika mchezo wetu. Ingawa itakuwa kwa muda mfupi sana kama tulivyosema wanaelekea kwenye mchezo, lakini neno la mzee moja linaweza likatoa tafsiri kubwa ya maisha yako yote katika kipindi ambacho utakuwa unaobariki.
Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha katika jiji letu la Arusha na kaka zangu walezi, walimu wangu, wachezaji wenzangu wa mkoa wa Arusha wa miaka ya takriban kuanzia miaka ya 70, 80 na 90, ambayo ya 90 ndio mimi pamoja na Bwana Sadala Mponda, lakini 80, 70 huko tunaye kaka yetu mwalimu wetu Ali Mtumwa Super. Huyu ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati. Kulikuwa kuna timu za zamani za muunganiko wa Tanzania nzima, ukiwachukua wachezaji wa Dar es Salaam, Morogoro, yeye ni mmoja wapo aliwakilisha mkoa.
Mnakwenda kucheza mechi. Unajua football ni mchezo wa records. Football is a game of records. Na all the time ukimkuta mtu ni weak, ndio nafasi yako ya kutengeneza records. Umeona eh? Ukikuta timu ni weak kama hivi inavyosemekana ya leo, kama mpaka natembelea hapo kwenye alichozungumza mdogo wangu Mwidini. Ukikuta timu ni weak, it's the best time for you to make a record. Record ni nini kwenye mpira? Kuna record za timu, kuna record za mchezaji mwenyewe. Umeona eh? Mchezaji unamwita mtu ni legend baadaye. Legend, hakuna legend asiyekuwa na record yake aliyoweka. Unaelewa eh? Record ni nini? Ukiwa umemzidia huyu unayecheza naye leo, kama unaweza kumfunga goli 10, funga goli 10. Wewe utaona hazina maana kwamba nikishinda hizo goli 10 ni nini, so what? Sitakuwa tu tumewaondoa tu kwenye mashindano, si ndio? Hapana, those records will stay, sio? Ile rekodi siku moja CEO atakaa atapita kwamba wakati nilipokuwa CEO wa Fountain Gate timu yangu iliwahi kushinda goli 15. Tumeelewa vizuri? Sasa hilo ni la msingi sana.
Bwana Muhidin Cheupe, mechi moja inachezwa Zanzibar, timu ya taifa. Kulikuwa na midfield wawili hatari sana katika Tanzania. Yuko Hamis Tobias Gaga na Muhidin Cheupe.
Gagarino.
Wamechaguliwa kwenye timu ya taifa. Ni kazi kujua nani anaanza. Mwalimu akamwanzisha Gaga. Gaga anawaka Simba, Cheupe anawaka Yanga. Mwalimu akamwanzisha Gaga. Gaga akacheza. Kuna goli moja la wazi kabisa Gaga akakosa. Mwalimu akasema Gaga toka nje, Cheupe ingia. Akaenda kufanya mambo ya ajabu sana.
Kuwanyanyua mara kadha.
Hatari mno, hatari mno.
Hapo anapenda sana kupiga watu tobo huyu. Kwa mchezaji ulikuwa mbaya.
Matobo lazima uje. Mimi siwezi kucheza mpira dakika 90.
Anapiga huku mwilini hapo hapa.
Harusi ndogo.
Mimi naambia
Lazima upige tobo kwanza. Alafu ndio uone mambo.
zamani namba 6, namba 8, namba 10 walikuwa ndio wanaojua mpira.
Sana.
Mafundi wa mpira.
Na ndio mafundi wa mpira.
8 6 10.
Sisi wamaliziaji kazi yetu ilikuwa kutandika mashuti.
Ndio mafundi wa
Wewe hivyo wewe.